Ndoto zangu zimetimia. Hatimaye moyo wangu sasa umefarijika. Kama alivyosema mwenyekiti, club zote ambazo nimewahi kuzitumikia sikuwahi kufikiria, sio kuomba, kufikiria kuwa mwanachama wake. Nimetumikia, watu wengi wanajua nimetumikia club moja tu nje ya Yanga, lakini huko mtaani nimecheza cheza sana mpira katika level za kikawaida, ligi daraja 4 wilaya, 3 mkoa, si nimekung'uta sana, lakini sikuwahi kuwa mwanachama. Na hata nilipojiunga nao watani zetu sikuwahi kuwa mwanachama, na nadhani labda ilitokana na wanachama, manake we ni miongoni mwao. Waarabu wakasambia bana, laisa minni wala mingumni, wewe si katika sisi wala miongoni mwetu. Waarabu hupenda sana hilo jambo, wakitaka kukukera kutumia neno hilo, yani wakitaka kukutoa njiani, dada yangu Timzo wanakuambia laisa minni, wewe si katika sisi, upo upo tu. Sasa na mimi ni miongoni mwa wanayanga, ni katika wanayanga. Haya, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mwenyekiti kwa heshima hii kukabidhiwa kadi na mwenyekiti wa club, kiongozi mkuu wa taasisi, ni heshima. Tukio hili niendelee kusema limenifariji sana na nadhani litaniongezea nguvu ya kufanya kazi. Yanga is my home. Siku moja nikifurahi nitawatembeza vyumba walivyolala wazazi wangu wakati wakiichezea club. Viko hapa juu. Nitawaonyesha hiki alikuwa analala babangu mdogo, hii mkubwa, hii mzazi. Na nitawaonyesha nyumba niliyozaliwa mimi, iko mtaa wa Jangwani, ni mita kama 100 200 hivi. Kwa hiyo hapa ndio sehemu niliyokuwa yani nikiwa mdogo viwanja vyangu vilikuwa kucheza magorofani, kutoka chumba huku, kutoka kwenye kodo umeingia jikoni, umeenda na umedokoa nyama, umeshuka chini hapo umecheza mazoezi, ndio viwanja vyetu. Kwa hiyo hapa ni my home na nimefarijika kupata ikadi. Ahadi yangu ni ile ile. Mimi inawezekana nikawa muongeaji sana, lakini mimi ninapokuja kwenye kazi mimi ni punda. Kwa hiyo ahadi yangu ni upunda wangu ule ule kwenye kazi, kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa discipline, kuitumikia klabu yangu, kutengeneza heshima ya klabu yangu, kutengeneza heshima ya taasisi hii na viongozi wake na wachezaji na wanachama na washabiki. Tutakwenda kufanya kazi zaidi, na nashukuru niko na ndugu yangu Bumbuli. Huko nyuma watu wengi wakati naingia Yanga walisema yule atakaa kweli na Bumbuli. Hatujawahi kukwazana hata kwa bahati mbaya katika kipindi chote hiki toka hata kwa bahati mbaya, yani hata ile unajua binadamu, si unajua mkikao nasema vikombe lazima vigongane. Sisi hatuko kama vikombe, hatugongani vikiwa kabatini. Tunakubaliana, tunakaa, tunashauriana nini tufanye, wewe fanya hiki, mimi nitafanya hiki, twende wapi tukafanya hiki. Alhamdulillah tunafanya kazi very cooperative, very united, na unajua kufanya kazi kwa kushirikiana automatically mnajenga mapenzi baina yenu. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na kushukuru sana brother, lakini na watendaji wote wa management. Juzi nilikuwa kuna mtu aliniuliza swali, unafanyaje kazi na management ambayo ulikuwa hujazoeana nayo? Sijui, labda mimi nijihisi nijione mtu wa bahati. Kwanza nimekutana na CEO ambaye nishawahi kufanya naye kazi before, lakini na wenzangu niliowakuta, kwa mfano kakaangu mkurugenzi wa fedha Haji, wajina wangu mwanasheria wetu Simon Kandoro na watendaji wengine wote wakiwemo wanaongoza kitengo cha maudhui kina Amani na wenzie, tunashirikiana vizuri sana, even kamati ya utendaji. Lakini hapa kipekee ni washukuru wadhamini wetu GSM ambao ndio walionileta Yanga, Ghalib Said na Hersi.
Wao ndio baada tu ya mimi kuhama kule wakaniambia wewe unaweza kufanya kazi Yanga, njoo. Nikamwambia itawezekana? Akamwambia kweli Yanga sisi kwa kutoka uniona pale wataniua wale watanichinja. Wakaambia tuachie sisi. Sijui wakafanyaje fanyaje. Mara siku nimepigiwa simu niko Dubai, bwana uko tayari? Niko tayari. Uko tayari kuja Yanga? Sasa watanichinja wale. Mimi kweli napenda Yanga lakini watanikubali? Maana nimwapatua patua sana nilikuwa kule kwa makolo, watakubali hao? Kaambia tuachie sisi. Usikie nimerudi hapa nikaambia kamati ya utendaji imebariki, wadhamini wamebariki, wakanipigia niende kwenye press, wakaandaa wa Serena pale. Hii sasa nikasema leo nimekabidi niende familia yangu, maana tukipigwa tupigwe na familia nzima. Alhamdulillah bana, baada ya ile press naona mitandao imelipuka. Ha? Na nikaonyesha video moja hapa, wananchi walikuwa wanaangalia hapo TV wamelipuka. Ilikuwa surprise kwao na kwenu wote. Lakini from there wanachama na washabiki wa Yanga wameendelea kunisupport, wameendelea kujenga imani, na imani lazima ulipwe kwa imani. Imani walionionyesha wana Yanga hususan katika kipindi fulani kilikuwa kigumu, lazima nikiri kwangu, ni lazima nilipe imani hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujitoa sana. Yaani lazima ujitoe sana ili watu waendelee kujenga imani na wewe. Usitengeneze any doubt kwa kazi niliyoifanya kule. Huyu nashukuru wana Yanga, hakuna doubt. Yaani hata yule mtu ambaye tulikuwa tukibishana zamani labda kwenye magrupu ya WhatsApp, maana kuna rafiki zangu kwenye magrupu ya mchanganyiko wako timu zote mbili, wengine tulikuwa na bato kweli kweli, na mnanijua mimi kwenye bato ya maandishi na kwa hodari, lakini unashangaa wamejenga imani ya ajabu kabisa. Kwa mfano Kigosi, simjua Vincent Kigosi Werei, yule mimi kwenye grupu ukifahamu mchezo unajua wao wakikutana ndo wakapigana. Tulikuwa tuna bato kila kitu. Au mratibu wetu Karigo kakangu, bato kila mahali. Au mjumbe wa kamati ya utendaji kakangu Arafat, huyo mitandaoni tulikuwa tunanoana kweli kweli, even Bumbuli. Lakini hawa watu wamejenga imani. Kuna wakati yani mimi nawaelekeza mambo mpaka yani naambia Yanga tutaki mambo, yani mimi ndo nawaambia hawa Yanga tuna ubwege huo. Yani mimi ndo nawaelekeza wao. Sababu mimi ni Yanga zaidi pengine kuliko nyie wote ndani na kuliko hata Bumbuli. Sasa sisi nimezaliwa hapa kwetu. Sasa yani kwetu ndio Bumbuli anzidi katoka Tabora huko. Kwa hiyo nawashukuru wananchi, nawashukuru wana Yanga.